Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Na mdogo wangu, jua kwamba unaibeba nchi, wewe ni mchezaji. Jua jukumu lako ukiwa uwanjani ukipambana. Na sio leo tu, kwenye kila mchezo lazima alikuwa ananiambia maneno hayo kabla ya mchezo. Kwa hiyo ilikuwa inaniongezea morali mimi niweze kufanya vizuri kila mechi nafunga. Kwa alikuwa kila nikifunga ananiambia keep it up mdogo wangu kila mechi, na imani utakuwa kuja kuwa mfungaji bora kwenye mashindano hayo, utashinda kwenye kila mchezo. Na ndio kitu ambacho kimetimia. Naweza nikasema namshukuru kwa maneno yale, maneno yale yameweza kuniongezea changamoto na kuniongezea nguvu, naweza
Kevin, zina maana gani hizi kwako?
zina maana kubwa sana kuniongezea ushindani mkubwa sana. Maana nimechukua hizi hapa tunzo, sio kama ndio mwisho wa kupambana, mimi bado na safari ndefu katika maisha ya mpira. Nitazidi kupambana kuhakikisha nachukua nyingi zaidi ya hizi.
Una kumbukumbu tuzo za ngapi hizi tangu umeanza kuchukua?
Ni kama ya 18 hivi na hivi.
Ya, tuzo ya 18.
Yeah.
Kwa muda gani umecheza mpira una tuzo 18?
Tangu 2017 ndo nimeanza
Kucheza mpira wa ushindani.
ya ushindani.
Kwa maana ndani ya miaka miwili una tuzo 18. Ndani ya miaka 10 unajua utakuwa na tuzo ngapi?
Hata 50. 50 hata 100 inawezekana.
Hata 100 zinawezekana.
Yeah, inawezekana.
Kukaa kwa muda mfupi na Samatta amekusaidia kuwa mfungaji bora katika michuano?
Ya, imenisaidia sio kukaa tu, hata kuzungumza naye. Mwenye kila kabla kila mchezo nilikuwa nazungumza na mbwana, alikuwa ananipa maneno ambayo yananiongezea nguvu ya kupambana.
Ndio. Ndio.
Kabla ya mchezo ananiambia pambana kwa ajili ya nchi, pambana kwa ajili ya timu, itakusaidia mwenyewe na kuongezea kitu kizuri sana.
Ndio. Maneno ya mwisho kuongea naye yalikuwa yapi?
Aliniambia leo naenda kucheza finali.
Ndio.
Finali wanakuangalia watu wengi na wewe ndio unaibeba timu, wewe unaibeba nchi. Watanzania wote wanakuangalia, inabidi upambane. Leo ndio siku ya kwenda kutengeneza historia. Na siku ya leo haiwezi kujirudia tena katika maisha yako.
Ndio. Ndio. Baada ya hapa sasa tutegemee nini kwa Kevi sasa baada ya mashindano?
Tutegemee vitu vizuri, maana hiki yote ilikuwa hamna Mtanzania aliyotegemea kama itakuja kwa hivi. Siku ninaotoka nyumbani airport niliwaaga kwamba lazima nije niwakilishe nchi vizuri. Nitapambana kwenye kila mchezo, nitaweza kufunga. Na nimetimiza jukumu la kufunga kwenye kila mchezo na nimesaidia timu kuweza kuwa mabingwa na mimi nimepata hiki ambacho nimestahili kukipata.
Ndio.
Kevi, hivi karibuni tulikuona Genk, labda
Yanatafsiri kwamba nilivyoanza mpaka sasa kwa kweli kuna kitu fulani nimeongeza mpaka sasa hivi.
Ndio. Mlikuwa na performance nzuri sana wewe na Kevi msimu huu au kwenye mashindano haya. Kulikuwa na siri gani katikati yenu?
Tuliweza kujituma na tukajua kwamba sisi ni watu ambao tunatakiwa tuisaidie timu na taifa kwa ujumla.
Ndio.
Kwa hiyo ndio ikabidi tuwe tunajituma ili tuweze kupata matokeo kiurahisi.
Misimu miwili kwenye kikosi cha Coastal Union inaonekana bado hujapata nafasi moja kwa moja. Unafikiri performance unaonyesha kwenye mashindano haya utakuwa na performance ya moja kwa moja kwanza kwenye timu?
Namshukuru Mungu, napenda niendelee na hii performance niliyokuwa nayo ili niweze kufika mbali zaidi.
Ndio. Okay, sasa tutegemee nini sasa baada ya mashindano haya kutoka kwa Sinchemba?
Mzidi kutegemea mambo mazuri kutokana na performance yangu ilivyo, nitazidi kuiboresha ili niendeleze na performance yangu kama mnavyoiona.
Ulikuwa unacheza naye katika eneo la mbele kwa maana Kelvin John ana safari kwenda Ubelgiji.
Ndio.
Kwako?
Bado kwa sasa hivi bado ni mapema, kitakachotokea mtajua.
Kwanza mimi nichukue nafasi hii kumshukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeweza kuja hapa, tumekuwa na mashindano mazuri na tumeweza kuwa mabingwa. Lakini pia narudia kusema hii ni zawadi nyingine kwa rais wetu John Pombe Magufuli, kwa sababu ni changamoto, hii ni mojawapo ya catalyst iliyotusaidia sisi tuweze kufanya vizuri vile anavyofanya serikalini, na sisi huku tumeamua kuwa serious na kufanya yale ambayo tunaona mpira wa miguu unastahili ili tuweze kufikia hapa. Tunapongeza wachezaji wetu kwa kuweza kuchukua kombe hili, lakini kama mnavyojua hili ni kombe la sita tunachukua nje ya nchi. Bahati mbaya hatujaweza kupata nafasi ya kuchukua kombe Tanzania, lakini tutachukua tu. Lakini tunaonyesha kwamba wengine wote huwa wanashinda nyumbani kwao, lakini sisi vijana wetu wanashinda nje. Lakini pia ni vijana ambao wanashinda. Kwa hiyo ina maana tuna miaka inayokuja mizuri zaidi, tutegemee mazuri yajayo, kwa sababu hawa vijana tutahakikisha kwamba hata zile timu ambazo zina timu ni wachezaji wao wahakikishe kwamba wanawapa nafasi waweze kucheza. Kama hawatakuwa wanacheza, tutatengeneza kanuni.
Subscribe MCL Digital.